Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Diamond Platnumz mwana HAS_BILLION ameungana na Zuchu, ameungana na Doni Fumbwe, ameungana pia na Zuchu mwenyewe of course, ameungana na Mbosso, ameungana na RAYVANNY, wameungana wote kwa pamoja na wote wamekuja hapa kuhakikisha kwamba wanafanya tukio kubwa la kumtambulisha msanii mpya, na niko tayari kukusomea karibia kila kitu ambacho wao wameweza kukiandika, kila mmoja akiwa ameandika kwa nafasi yake. Ni msanii mpya ambaye anaenda kutambulishwa ndani ya Next Level Music, naizungumzia NLM, na kwa wafuatiliaji wote wa mitandao ya kijamii najua atakuwa amepata nafasi ya kuweza kujionea hili ambalo pia limeweza kutambulishwa. Of course, ukienda kwenye akaunti ya RAYVANNY, yeye binafsi aliweza kuandika ujumbe mahususi kwa ajili ya msanii wake mpya na mtoto wake wa kwanza, wanasema newborn. Yeye aliweza kuandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka kama ifuatavyo: God bless you Macvoice. Tarehe 24 ya mwezi wa 9, it is your day and all the best Macvoice. Ulikuwa ni ujumbe ambao RAYVANNY alikuwa ameuacha kwenye akaunti yake ya Instagram kama sehemu mojawapo ya kumtakia pia mafanikio mema kwa kile ambacho kilikuwa kinaenda kujitokeza. Najua wana HAS_BILLION mtakuwa mlipata taarifa hii kupitia akaunti hii ya RAYVANNY kwa mara ya kwanza, na najua tayari mtakuwa mlikuwa mnaifahamu. Lakini vipi kuhusiana na ujumbe wa Diamond Platnumz? Nao pia mlikuwa mnaufahamu. Diamond Platnumz watumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, naye pia aliweza kushare na kumposti na kisha akasema the movie is about to start at Macvoice. Then akawa ameandika hashtag NLM, hashtag NLM Next Level Music, ikiwa ndo recording label mpya hapa mjini inayomilikiwa na RAYVANNY. Lakini pia Wasafi TV waliweza kushare kwenye akaunti yao mama zaidi ya mtandao wa Instagram wakisema Macvoice all the way from Next Level Music tayari anakuja, na wakamtagi pia RAYVANNY kama sehemu mojawapo ya kuweza kumpa heshima yake kama boss pekee wa kwanza kumsaini kijana huyu. Lakini pia Macvoice alishare na sisi, ukienda kwenye akaunti mama zaidi inayomilikiwa na Next Level Music wanaitwa NLM, wao pia waliweza kushare na sisi wakaandika hivi: Next Level Boy Macvoice atatambulishwa tarehe 24 ya mwezi wa 9 mwaka 2021. Mimi nilipopata nafasi hii ya kuweza kukutana na hili, nikasema sina budi kuweza kushare na wewe ili pia na wewe uweze kuwa sehemu ya watu ambao watatambua kile ambacho kinaendelea. Na kwa upande pia wa WCB_Wasafi waliweza kushare pia ujio wa Macvoice, lakini pia wakaandika Next Level New First and Firstborn ama Firstborn First Child Macvoice atatambulishwa mnamo tarehe 24 mwezi wa 9 2021 and it will be his day. Doni Fumbwe, moja kati pia ya watu ambao wanafanya kazi kwa ukaribu na RAYVANNY, akasema God bless you Macvoice, tarehe 24 mwezi wa 9 it will be your day and all the best. Lakini pia official Zuchu hakubaki nyuma. Zuchu alikuja akasema welcome to the family Macvoice, akiwa ni sehemu mojawapo ya watu ambao alikuwa na support pia ujio wa Macvoice. Nilipata ya time ya kuweza kusoma kile ambacho Mbosso alikuwa amekiandika. Mbosso hakubaki nyuma, aliungana pia na jamii hii na akasema hivi: jamani ye, welcome to the winning team Macvoice, akimaanisha karibu kwenye timu hii ya washindi. Moja kati ya big time ambayo iliweza kujitokeza Mimi mara baada ya kuweza kukutana nayo nikasema sina budi kushare na mwana HAS BILLION ili naye pia aweze kutambua kile ambacho kinaendelea na kile ambacho pia kimeweza kujitokeza ili naye pia aweze kujumuika pamoja na sisi. Nilienda mbali zaidi nikasoma alichokiandika Baba Levo. Ye akaandika na kusema hivi: tarehe 24 RAYVANNY anaachia mawe mapya kwake. Tarehe 24 RAYVANNY anaachia mawe mapya kutoka kwake. Nikasema mwana HAS BILLION, mimi ni nani niache kusogezea hii update? No, ni lazima niisogeze kwa ajili yako. Of course pia nikafanya hivyo kwa ajili yako, na leo pia nimeipata ya time ya kuweza kupita kwenye akaunti ya kwake mwenyewe, na nikaenda pia mpaka kwenye akaunti ya Young Dar es Salaam, Young Dee. Yeye akasema hivi: jamani, mtu mbaya hey, Mac Voice anaenda kufanya balaa. Young Dee, Young Dar es Salaam naye pia anamfahamu. So kwenye crew nzima naye ameliunga. Nikapata pia ya time ya kwenda kwa Paula. Bwana Paula alisema hivi: NLM firstborn Mac Voice is on her way. So ni moja kati ya big time ambazo nimezipokea, nikasema sina budi pia kuweza kushare na mwana HAS BILLION ili naye pia aweze kutambua kila ambacho kitakuwa kinaendelea, na this is a big time ambayo nimeipokea, nikasema sina budi pia kuweza kushare na wewe, and I guess tayari umeshatambua hili, I guess tayari umeshaliona hili, I guess wewe ni sehemu ya wale ambao watakuwa pia wamejionea hili. Nimepata ya time ya kuweza kusoma vile ambavyo hata Kajala mwenyewe aliandika. Kajala alisema all the best Mac Voice. Ni sehemu ya watu pia ambao waliweza kushare. Lava Lava hakubaki nyuma, aliandika hivi: at Mac Voice at next level, this is another thing. Lakini pia Isa Azam alisema all the best Mac Voice. Mmoja kati ya watu ambao alipata nafasi ya kuweza pia kujitokeza na kuachia pia ujumbe wake. Nikasema sina budi pia kuweza kushare na mwana HAS BILLION ili naye pia aweze kutambua kila ambacho kinaendelea, and this is what it is. Lakini pia kutoka kwa Queen Darleen hakubaki nyuma pia mwana HAS BILLION aliandika hivi: all the best Mac Voice, tarehe 24 ya mwezi wa 9 2021 itakuwa ni moto, itakuwa ni moto. Akawa ameshare na sisi, mimi nikakutana nayo nikasema pia sina budi kuweza kushare na mwana HAS BILLION. Kazi yangu itakuwa ni kuhakikisha hakuna story ambayo inakupita. Nadhani kama umeshapita Instagram ambapo tunatumia jina la HBTV, basi utakuwa tayari umeshapata hii update. Nitaendelea kuhakikisha kwamba habari zote za mastaa wote unaowafahamu, update zote unazipata pia Instagram ambapo tunatumia jina la HB_HASBillion. Amkiandika HBTV unakuwa pia umetupata.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.